Sasa inawezekana tumekosea, sasa tuitozeje kwenye kukusanya, tukusanyeje? Mi nadhani tushauriane tu kuhusu tuikusanyeje, lakini mimi naamini mtu anayepata mapato makubwa, mtu ambaye anastahili kulipa kodi, anatakiwa alipe kodi. Watu ambao wanastahili kulipa kodi na hawalipi kodi ndio wanaosababisha wengine wanaolipa kodi wabebe mzigo mkubwa sana. Ndio maana kodi zetu zinakuwa juu. Lipo hata eneo lingine halijawahi kuguswa. Mimi nasema tu watu atakayetaka kutukana atukane, kwa sababu ukweli una sifa hiyo. Na mimi huwa na kawaida ya kusema hivyo hivyo, hata kama nitakosa rafiki hata mmoja, sawa tu. Hata hii habari ya mtu aliyewahi kusema ukitoza kwenye mfugo ni kodi ya kero. Yaani mtu ana ng'ombe 12,000. Mimi natokana na jamii ya kifugaji. Mtu ana ng'ombe 12,000, mnataka josho lake, bwawa lake lijengwe kwa kodi ya mwalimu wa shule ya msingi. Yaani mtu ana ng'ombe 9,000, ninyi mnamuona maskini, mnataka umtoze nesi ndo akajengee josho la mifugo yake. Hatupendi kuambizana ukweli, lakini ndo hivyo, tunakuwa na kodi kubwa, na wakati mwingine hii inasababisha sasa yule anayelipa kila siku mnamkadiria, mnakaa mnasema unaona kwenye lengo hatujatimia, unarudi tena, unajua wiki jana tulivyokadiria hatukukadiria vizuri, kwa sababu kuna wengine ambao walitakiwa watimize hayo malengo hawalipi, halafu tunaenda kwa mazoea tu. Mheshimiwa Rais anavyotaka kuchochea ukuaji wa uchumi, moja ya jambo analotaka kulitimiza ni kuona kodi ziwe za chini, halafu watu walipe kiuhalisia, watu walipe huku shughuli zao zikiwa zinaendelea. Ya upangishaji wa majengo. Hii sio sheria mpya kimsingi, ni sheria ambayo ilikuwepo, isipokuwa utekelezaji wake ndo umeanza wakati huu. Nilipata maoni watu wengine wanasema sasa mpangaji tu analipaje kodi, mtu mwenyewe huyu hata kodi anahangaika kulipa. Wengine wanasema kwa nini mpangaji apewe kazi ya TRA? Kwa nini apewe kazi ya serikali tena ya kuanza kukusanya na kuanza kupeleka kodi hiyo TRA? Moja, lile la kwanza kwamba mpangaji analipaje na yeye hana ni mhangaikaji. Niweke sawa kwamba hii si kodi ya mpangaji. Mpangaji hawajibiki, hana mapato yanayotokana na kupangishwa nyumba. Kwa hiyo anayepaswa kulipa kodi ya kupangisha ni yule aliyepata mapato ya kupangisha. Lakini kuhusu anageukaje kuwa mkusanya kodi, hiyo ni hoja yenye mantiki. Serikali tumepokea, tunaifanyia kazi na yenyewe tutaitolea tamko kuenda kwenye utaratibu ambao tumepata maoni kutoka kwa wananchi. Ni kweli inaweza ikamsababishia ugomvi na mwenye nyumba wake. Ni kweli inaweza ikampotezea muda kuanza kukusanya fedha na kuanza kupeleka kwenye mamlaka ya mapato. Hii ni hoja yenye mantiki, tumeipokea na tunawashukuru sana, na niseme tutaifanyia kazi, tutatoa tamko kwenye utekelezaji. Kwa sababu ya mazoea, nasema huyu waziri huyu kasoma wapi huyu, eti ni PhD gani huyu? Anataka tutoze kwenye majengo ya kupangisha. Jamani, hivi kweli tumtoze mtu wa kima cha chini wa milioni 3, alafu anayepata milioni 60 kwa sababu ya mazoea tu tusimtoze? Ninyi mnaona ni sawa kweli? Kwenye misingi tu kodi inatakiwa kuwa na sifa ya fairness. Ninyi mnaona ni sawa? Kodi ni zetu, nchi ni yetu, na sisi wenyewe ni Watanzania, hakuna aliye Mtanzania na nusu. Mnaona ni sawa tuendelee tu kumtoza nesi, mwalimu ya shule ya msingi, kwa sababu kutoza kwake ni kwepesi na hawezi kukimbia, tumtoze tu huyo? Hii kwa sababu unajua utozaji wake ni mgumu, tumwache mtu anayepata milioni 70 kwa mwaka asilipe mapato yake hayo, asilipe kodi. Kiuchumi huku ni kumfanya maskini aendelee kuwa maskini na tajiri aendelee kuwa tajiri.